Mazingira ya kujifunza na kufundishia wilayani Ukerewe pia yameendelea kuboreka baada ya shilingi bilioni 11.8 zilizotolewa na serikali katika kipindi cha kuanzia Machi 2021 kutumika katika kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu wilayani humo.
Kimsingi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutuletea fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Ukerewe. Katika maeneo ya sekta ya elimu, jumla ya bilioni 11.8 zimeweza kutolewa, ambapo hadi sasa tunavyoongea jumla ya madarasa 332 yameweza kujengwa, lakini pia maabara 11 zimeweza kutekelezwa na tayari zinatumika, lakini kuna mabweni 7, majengo ya utawala 7, lakini pia matundu ya vyoo 158, lakini pia na miundombinu mbalimbali zikiwemo nyumba za watumishi 4, lakini na majengo mengine. Lakini tukienda katika sekta ya elimu bila malipo, ametoa bilioni 3.26. Hizi fedha ndizo zimepelekwa moja kwa moja katika shule zetu za msingi na sekondari ndani ya wilaya yetu ya Ukerewe.
Shule ya sekondari Ukerewe ni miongoni mwa shule mpya zilizojengwa wilayani humo.
Wanafunzi walikuwa wakitoka hapa kwenda kusoma kwenye kijiji cha Buguza umbali wa kilomita 5, lakini tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, hususan utoro wa shule, lakini hata mimba, kwa sababu huo umbali ulikuwa unashawishi wanafunzi waweze kupata vishawishi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinasababisha watoto wanakuwa watoro shule, wengine wanabeba mimba. Kwa hiyo shule hii inaweza ikawa mkombozi wa changamoto kama hizo.
Ni shule ya bweni ambayo kwa watoto wa kike tumewachukua ndani ya wilaya nzima. Kwa hiyo ni manufaa makubwa ya wilaya ukiachilia kata. Ombi letu tupate shule nyingine inayoweza kuwachukua watoto wa kiume yenye miundombinu kama hii hapa. Kwa zaidi naendelea kumshukuru sana Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mradi huu.
Aidha, shilingi milioni 470 zilizotolewa na serikali zimewezesha kujengwa kwa shule mpya ya sekondari Bukungu wilayani Ukerewe.
Kabla ya mradi watoto wetu walikuwa wanahangaika sana, hata kata yetu tulikuwa tunapata kesi nyingi za mimba utotoni. Kabla ya hapo walikuwa watoto wanaenda Bwisha, wanaenda Nyamanga, ambacho ni kitu ambacho kinasababisha asilimia kubwa ya watu wa kata ya Bukungu walikuwa wamalizi shule. Lakini kufikia mpaka sasa hivi hatuna kesi yote ya mimba tokea shule imeanzishwa. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na halmashauri yetu kwa usimamizi, kwa maana mradi huu umetekelezwa kwa kutumia kamati ya jamii ambayo ni kamati ya wanajamii waliokuwa wanaizunguka hapa, lakini ushauri wote tulikuwa tunatoa kwenye halmashauri pamoja na ofisi yetu ya wilaya kwa ukaribu zaidi.
Elimu tunaona sasa kwamba inaenda kuwa nzuri kwa watoto wetu katika kata hii ya Bukungu, kwa sababu kabla ya hapo changamoto zilikuwa ni nyingi mno kwa watoto wetu. Wengi walikuwa wanaishia njiani kwa sababu ya umbali. Tukiangalia mazingira yetu ni ya kisiwani, hivyo wanapochoka wanaamua kwenda mazingani kutafuta riziki nyingine.
Wanafunzi nao mioyo yao imejaa shukrani kubwa kwa mama.
Serikali imetusaidia kwa hii shule kwa karibu na shule, inawasaidia wanafunzi kulala hapa hapa, afu kuamka kuja shuleni inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kutoka nyumbani na kuvuka maji kwenda shule.
Hivyo imesaidia sana kuweza kuwasaidia watoto kuwaweka sehemu fulani ili wapate elimu, kuwajengea mabweni na wakapata elimu bora, na hivyo imepunguza sana hadha ya mimba za utotoni.
Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea miundombinu mizuri kama madarasa, mabweni, maji na kwa kweli nafurahi.
Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea madarasa mazuri, mabweni mazuri.
Samia akiahidi anatimiza. Kazi iendelee.